Mtazamaji, katika kuzifuatilia update za habari mbalimbali, karibu sana tuangazie taarifa ambako Generation Z watoa msimamo wao kuelekea Desemba 9 mara tu baada ya jeshi la polisi kukataza maandamano hayo. Jina langu ni Official Rose D. Hii ni Biomedia. Endelea kusubscribe na kuwa mwanafamilia mkubwa kabisa, mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Leo tunaangazia taarifa kutoka pale jijini Mbeya ambako vijana wametoa tamko maalum wakimhakikishia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wa jimbo hilo Patale Shida Patale kuwa wamesimama imara katika kulinda amani ya nchi dhidi ya misukumo na vishawishi vyenye malengo ya kuichafua au kuivuruga nchi. Tamko hilo limetolewa kwa mara ya kwanza mara tu baada ya vijana hao kukutana na mbunge Patale ambaye amefanya vikao na makundi mbalimbali ya wananchi hususan vijana. Wakizungumza katika mkutano huo, vijana wamesema hawako tayari kuona amani ya taifa ikipotea kutokana na vitendo vya watu wachache wenye nia ovu. Lakini pia wamefafanua kuwa watakuwa mstari wa mbele kabisa katika kutoa elimu na kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kulinda utulivu uliopo nchini, kwani amani ndio nguzo ya maendeleo. Kwa niaba ya vijana wa Umoja wa Machinga, Daniel Mwaitebele alisema kuwa wataendelea kuhamasisha watu na kuelimisha umuhimu wa kulinda amani, kwani serikali imekuwa ikiweka juhudi kubwa sana kuhakikisha wananchi wanaishi kwa utulivu. Bana aliweza kusisitiza pia kuwa vijana wa Mbeya vijijini hawatakubali kuyo ama kushawishiwa na mtu yeyote yule ambaye anataka kupandikiza chuki, migawanyiko ama kuvuruga mwenendo wa taifa. Na kauli ya Daniel iliweza kuungwa mkono na mwenyekiti wa bodaboda wilaya Mbeya, David Mwazunga, ambaye naye aliweza kuahidi kwamba vijana wa bodaboda basi wataendelea kushirikiana na viongozi ili kuhakikisha kwamba amani inaimarika. Lakini pia aliendelea kubainisha kuwa hawatakubali kutumika vibaya wala kushawishiwa na makundi yenye malengo ya kuchochea ghasia ama kupoteza utulivu wa taifa letu. Viongozi hao pia wa vijana wametoa wito kwa wananchi kuendelea kuwa tulivu, kushirikiana na serikali na kukataa taarifa au maelekezo kutoka kwa watu ambao wanajaribu kugawa jamii. Na wameongeza kuwa amani ya Tanzania ni urithi muhimu ambao unapaswa kulindwa na kila mmoja kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Una maoni gani? Unaungana na vijana wa Mbeya vijijini katika kuzungumza lepe kuelekea Desemba 9, zikiwa zimesalia siku chache ama tuweza kusema masaa machache. Endelea kuwa nasi katika maoni mpaka wakati mwingine.